Mimi ni nani? Kwa nini niko hivi? Kwa nini haya yote yananikuta? Kwa nini kila napoingia mimi ni mtu wa kuachwa na watu ambao ni wa maana katika maisha yangu, na wakati mimi nimekuwa nao wakati walivyokuwa na shida, mbona mimi nimekutwa na shida hawanisapoti? Maneno hayo hupita kichwani mwa mtu ambaye anajiuliza maswali akidhani wale watu alionao watamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kuamsha iko hivi: sio kila mmoja ambao ulianza naye safari utakapomaliza safari naye atamaliza na wewe. Yuko mtu ambaye mnaanza safari pamoja, lakini ukikutwa na hatari anakuacha wewe mwenyewe ujipambanie. Lakini siku ya wewe kupata, mtacheka kwa pamoja, mtafurahi kwa pamoja. Watu wengi wamepoteza vitu vyao kwa sababu walidhani wale watu ambao wako nao katika maisha yao ni marafiki zao, kumbe ni maadui zao. Sikwambii ili uwatenge ndugu zako na marafiki zako. Usiwatenge, wapende, waheshimu, wasikilize, waelewe, lakini ishi nao kwa akili. Ninavyozungumza, kuna mtu mmoja aliamka asubuhi akasema anaenda kutafuta kazi kwenye ofisi fulani, kwa sababu yuko rafiki yangu, lazima ile kazi nitapata. Lakini cha kushangaza, alipofika kwenye ile ofisi, rafiki yule yule ndiye amegeuka kuwa ndiyo mtu wa kusababisha yeye asipate kazi. Simaanishi kwamba usimpende aliyeko ofisini unakwenda kuomba kazi. Mpende, mheshimu, mwelewe, ila ishi naye kwa akili. Hivi sasa tunavyozungumza, kuna mtu amezunguka hospitalini kwenye maombi, kwenye dua, kwa waganga ili atibiwe, lakini bado ugonjwa wake uko pale pale. Simaanishi usiendelee kutafuta msaada. Msaada upo, lakini kabla ya yote kaa chini, wewe kama wewe, mlilie Mungu wako, acha kumtumia Mungu wa watu wengine. Kama aliweza kutenda kwao, hata kwako atatenda, lakini kupitia imani yako na kinywa chako. Usikubali kusikia neno linalosema kama unataka kupona njoo ushiriki nami kitu ambacho kinanifanya nipone. Ikiwa Mungu atakutendea muujiza, atakutendea muujiza kivyako. Usiwe kama mnyama aliyekufa katikati ya wanyama wengine akidhani jamii yake itakuja kumsaidia, kumbe haiwezi kuja kumsaidia, na yenyewe inajisaidia kama ilivyozoea. Sio kila mmoja unayemwona mbele yako amependeza, usidhani ni tajiri. Yuko ambaye ni tajiri wa mavazi lakini ni maskini wa mali. Ni tajiri wa mali lakini ni maskini wa mavazi. Anaweza akawa na tajiri wa kila kitu lakini akawa maskini wa amani. Anaweza akawa na kila kitu lakini akakosa amani. Heri wewe ambaye unakula mkate na maji kuliko yule ambaye anakula chipsi mayai pamoja na kuku akiwa anashushia soda ya baridi iitwayo Pepsi. Sio kila mmoja ambaye anashushia Pepsi ana amani. Yuko ambaye anakunywa Pepsi lakini akiwaza leo nikitoka hapa naenda kulala wapi? Heri wewe ambao umekula mkate na maji lakini una pa kulala. Simaanishi kwamba kila siku ule mkate na maji, hapana, ila namaanisha kwamba kila unachokifanya katika maisha yako, kama haujafikia uwezo wa kukipata ambacho wenzako wanapata, usiwe na haraka ya kwenda kukipata, kwa maana huwezi jua wenzako walikipataje. Yuko mnyama aliamka asubuhi akasema nitakuwa salama kama jana, lakini ilivyofika leo amekufa katika mazingira ambayo alikuwa tarajia angekufa. Hivyo hata na wewe unaweza ukaamka asubuhi ukidhani kwamba na leo utakula mkate na maji, lakini kesho Mwenyezi Mungu akakubariki ukaweza kupata pilau kuku ambapo wengine hawakudhani kama ungepata. Hivyo basi, jifunze kujipambania. Hakuna mtu yeyote ambaye atakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Kuna watu ambao wanapoteza vitu, wanakosa tumaini kwenye maisha yao, kumbe akili zao kubwa na maarifa yao na ufahamu wao wameuwekeza kwa watu. Simaanishi wale watu wachukie, wapende, lakini ishi nao kwa akili. Atakaye kupenda mpende, atakaye kuchukia muulize kwa nini unanichukia. Usimchukie mtu bila sababu.
Yuko mtu anaweza kukuchukia kwa sababu umependeza ulivyovaa. Kuna mtu anaweza kukuchukia kwa sababu jana ulivyolala usingizi umelala vizuri kuliko yeye. Hivyo usimchukie mtu bila kujua chanzo ni nini. Pia jifunze kujiambia kila siku wewe ni mtu wa maana sana hapa duniani. Hata siku moja kwenye hayo mapito ambayo unapitia usije ukapanga kukata tamaa. Tamaa haijengi, ila tamaa hudharisha uoga na uvivu na uzembe. Bado vile vile hata ukiwa unapambana kivyako ni shida. Simaanishi kwamba usipambane. Wewe pambana. Ila unapopambana usipambane kila mmoja akaone jinsi unavyopambana. Au usipambane ili mradi upewe pole au upewe pongezi au upewe asante au upewe kuitwa mchapakazi bora. Yuko ambaye anakuita mchapakazi bora, kumbe ndani yake anakuombea mabaya, ushindwe, aishie kukucheka na kukuaibisha na kukuona wewe si chochote na kukudharau. Simaanishi kwamba ukipewa pole usipokee, pokea, lakini yule anayekupa pole ishi naye kwa akili. Usipende kumwona jirani anayeamka asubuhi anakuja kwako, anakupigia magoti, anakwambia aisee, jirani yangu mwema, umeamkaje? Nawe ukaitika nimeamka salama, ukicheka na kujimaliza ukidhani yule ni jirani mzuri, kumbe si jirani mzuri. Ishi naye kwa akili. Simaanishi kwamba akija kwako usimpokee, mpokee, lakini unavyompokea mpokee kwa akili. Maisha haya tulionayo, karne hii ya dunia ya sasa hivi tulionayo, tofauti na miaka ya 2000, mwaka 1992 iko tofauti kabisa. Kizazi cha sasa hivi watu wamekuwa ni watu wenye kujipenda. Hata wewe ambaye unapambana ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jipambanie wewe kama wewe. Simaanishi kwamba wale watu ambao unaishi nao usiwapende, wapende, ishi nao kwa akili. Sio kila mmoja ambaye unamuona mbele yako anainama anawaza, usidhani yeye ni maskini. Hapana, anaweza akawa ni tajiri, lakini watu ambao wanaishi nao wanamchanganya akili. Hivyo basi hata na wewe huyo ambaye unamuona ameinama chini, usimdharau na kumuona si chochote. Mpende, mheshimu, msikilize, mwelewe. Hata anachokwambia chukua pointi kwake. Zamu ya mabosi. Bosi, usimwone mfanyakazi anafanya kazi kwako ukamwona si chochote. Kumbuka kwamba yule ng'ombe ambao umemwacha nyumbani ukaenda kazini kwako ukamwacha yule mfanyakazi ukakuta yule ng'ombe ameshiba, usidhani yule ng'ombe ameenda polini kujikatia majani. Hapana, bali yule mfanyakazi uliyemwacha nyumbani ndiye aliyeshibisha yule ng'ombe mpaka ng'ombe akashiba akapata kutoa maziwa. Mama mwenye nyumba, usimwone yule binti amefua nguo, umeenda ofisini wamekusifia umependeza, ukadhani labda ni ile sabuni ndiye ilipendezesha ile nguo yako. Hapana, bali ni yule mfanyakazi wako uliyemwacha nyumbani amefua ile nguo, nguo imetakata, na ndio maana ulikopita ofisini wamekwambia umependeza, kwa sababu ile nguo imeweza kutakata kupitia yule dada. Simaanishi kwamba yule dada umnyanyapae na kumwona si kitu. Mheshimu na kumpenda kama unavyowapenda watoto wako. Kwa maana usipompenda yule dada wako wa kazi, yule dada anaweza kesho na kesho kutwa akapata neema, akapata maisha mazuri, we maisha yako yakashuka, ukaja kukuta yule dada wako wa kazi ambaye ulimdharau anakuja kuwasaidia watoto wako. Kisasi unachokipanda leo hautovuna wewe peke yako, hatavuna hadi mpaka mtoto ambaye umemzaa, hata kama ana miaka zaidi ya 30. Sisemi hivyo kwa sababu eti inawafurahisha Watanzania au nawafurahisha wanaosikiliza. Hapana, chukua fundisho kwamba maisha ni hapa hapa duniani. Usipende kumwona jirani yako akilia, usipende kumwona ndugu yako akilia, usipende kumwona mtu akilia, kwa sababu alikotamani kwenda huo ndio umesababisha asiende. Kama unaona mtu hawezi kufika mahali na wewe unaweza kumfikisha, mfikishe bila kumsimanga, bila kumhesabia kwamba yeye si chochote, ila mheshimu na kumpenda na umfikishe pale ambapo anapaswa kufika. Simaanishi kwamba kila mmoja unaweza ukamfikisha, kuna wengine hawezi kufika, ila ukiona mtu anaweza kufika mfikishe. Na wewe ambao unahitaji kubebwa, kubali kubebwa. Wako watu wanatamani kubebwa lakini hawabebeki.
Ukimpa chakula asubuhi akashiba, ukampa chakula jioni akashiba, ukampa chakula kesho, kesho kutwa anaanza kuona wewe si kitu. Kumbe wewe ni kitu zaidi ya kitu. Anayekuheshimu mheshimu, anayekupenda mpende, anayekuheshimisha mheshimishe, anayekudharau mwambie pita pembeni. Maana kila mmoja hapa duniani anatafuta heshima, hamna mtu anayetafuta dharau na aibu. Hakuna mtu anaweza kutoka hapa akapoteza kazi kwa kupenda, ila yuko mtu ambaye anapoteza kazi kwa kutokupenda. Ni rahisi kupata kazi, lakini ni rahisi kupata wanaokuamini kwenye kazi. Ni rahisi kupoteza kazi, lakini ni ngumu kupata kazi. Hivyo basi, unavyopata kazi, ipende, iheshimu na kuielewa. Usimnyanyapae mke wako ukiona kwamba wewe ni bora zaidi ya mke wako. Hapana, ubora wako umesimama kwa mke wako. Hata unavyomuona mbele yako, hata kama yeye unamuona akili zake hazitoshi, bado ni mke wako. Pia usimchukie mume wako na kumdharau kwa sababu jana ulifumania meseji kwenye simu yake. Ziko meseji ambazo zinaingia kimakosa kwenye simu za watu, na si kila aliyekosea meseji hana akili, anazo akili za kutosha, lakini kwamba ile meseji iliingia kwenye simu ya mume wako bahati mbaya. Na hata kama umekuta ile meseji ni ya ukweli, tafuta chanzo kwa nini ile meseji imeingia. Simaanishi kwamba kila meseji uiamini ambayo iko kwenye simu ya mume wako. Hapana, ila zile meseji ambazo unazikuta kwenye simu ya mume wako, tumia akili ndipo utaweza kuelewa kwa nini zile meseji zipo kwenye simu ya mume wako. Sio kila mmoja ambaye ameongozana na mke wake barabarani wanapendana kote kote. Yuko ambaye anaongozana na mke wake ili jamii ione kwamba wanapendana, ila kumbe nyumbani hawapendani hata kidogo. Simaanishi kwamba na wewe uishi hayo maisha, hapana. Ila unavyoishi na mume wako na mke wako, mpende, mheshimu, msikilize, nyote msikilizane. Maana kuna wanaume wengine kwenye familia zao hutumia sana ubaba. Kila kitu anaenda kibaba kibaba, kila kitu anaenda kibaba kibaba. Mwanamke akimwomba chumvi anamjibu kibaba kibaba. Mtoto akiomba daftari anajibu kibaba kibaba. Hata barua ikitoka serikali za mtaa anajibu kibaba kibaba. Mwanaume, ubaba wako upo kwenye kutimiza majukumu yako kwenye familia. Si kila kitu unaweza kutumia ubaba, ila sehemu zingine tumia upendo na unyenyekevu na amani. Kwa maana kama watu wote wangekuwa wanatumia ubaba, mbona hata serikali isingeweza kuweka katiba, ingetumia ubaba. Kwa nini imeweka katiba? Kwa sababu hiyo katiba inaambatana na upendo. Sio kila mmoja unamuona ana nguvu, ana nguvu kila mahali, ana nguvu kwenye mikono, lakini miguu hana nguvu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sio kila mmoja ambaye unamuona anacheka usoni, hata moyoni anacheka. Hapana, yuko ambaye anacheka moyoni lakini usoni acheki. Yuko ambaye anacheka usoni lakini moyoni acheki. Kwa nini kote acheki? Kwa sababu kuna vitu ambavyo anavipitia vinamfanya ashindwe kucheka kote kote. Haimaanishi kwamba wewe ambao unapitia yoyote usicheke. Wewe cheka, lakini huku kote ukimwambia Mungu akusaidie. Maana Mungu ndiye kila kitu katika maisha yote ambayo tunaishi hapa duniani. Binadamu wamebadilika.